Barua ya TFF imetolewa jana kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga. Wewe matamanio yako ni yapi? Feisal endelee kubaki Yanga?
Mimi ninachosema ni kwamba Yanga bado tunahitaji mchezaji mwenye uwezo kama Feisal. Hata kama sio Feisal. Yaani Feisal kwa Tanzania anataka achezee Yanga.
Sio Simba.
Sio Simba wala sio Azam. Sawa? Kwa sababu baba wa mpira wa Tanzania ni Yanga.
Sio Simba.
Simba vipi kaka? Simba si matawi. Kaa kwenye shina. Mpira wa Tanzania shina ni Yanga. Haya matawi ndiyo yakazaliwa. Sio kama naelewa. Yaani mpira wa Tanzania, unaposema mpira wa Tanzania ni Yanga. Nani asiyojua? Yanga ni sawa na Adam, ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Hao wengine ni wamezali pembeni, wametokea tokea.
Nani ni hawa sasa?
Umemeshamaliza mwenyewe.
Hawa ni nani?
Ndio tuseme tena kaka na wewe, si ushamaliza? Si ushamaliza. Hawa ndio huyo. Kwa hiyo ndugu yangu Feisal ampaswa achezee Yanga. Na si kuchezea tu, nataka aiheshimu kama baba wa mpira wa Tanzania. Unapochezea Yanga kwanza jione fahari. Yaani kitendo cha kuwa Yanga. Kwa hiyo Feisal akiondoka Yanga amepotea. Akiondoka Yanga amepotea. Angalia mtu kama Domayo alienda Azam, yuko wapi? Nyonzima alienda Simba, yuko wapi? Morrison kidogo alienda kaambiwa ndugu yangu, kapiga magoti rudi, akarudi.
Tunaambiwa kuna mambo ya chini chini bwana ambao huwa mnayafanya bwana, wachezaji waonyeshe kiwango akiyama.
Unajua siku zote mtoto kwa mzazi anabaki kuwa mtoto. Kwa hiyo ukiondoka kwa mzazi kwa ubaya unaenda kuharibikiwa ndugu yangu. Yaani mtoto kwa mzazi wewe, ndio maana nasema mtoto kwa mzazi hakui. Kwa hiyo kwa mzazi wako wewe ukiondoka kwa ubaya, shehe unaenda kuharibikiwa, hata kama ni riziki itapotea.
Kuna mzee tumezungumza naye anasema mpo razi kumpa razi na kumpa laana Feisal huko anakokwenda asifanikiwe.
Inawezekana ni maneno tu ile ya kuhamaki, lakini maradhi na asifanikiwe hiyo haipo. Cha msingi ni kwamba Fei ajirudi Yanga na bado ni mchezaji wetu, bado tunamhitaji kwa uwezo wake, lakini kama akizingua Yanga bila Fei itakuwa Yanga tu, kwa sababu alikuta nitakuwepo. Tumecheza mechi mbili zile za ya nani ya Mtibwa na nani, tukashinda.
Ni mechi mbili, lakini kuna mechi ambazo yeye kaamua, alikuwa sabu kaingia akafanya yake.
Kwa ni 10 sasa hivi unaona kuna 10 ile namba 10 unaionaje bila Fei? Ki unamwonaje Ki? Mako hapa nyuma watu walisema oh sijui Ki na magani nini. Ndugu yangu, Yanga akitoka mtu anaingia mtu ni kama yule aliotoka. Sawa? Angalia kikosi kilichocheza juzi na Singida. Ndio unajua kwamba Yanga ni timu shina. Sawa? Yanga iliyocheza juzi na Singida Mapinduzi. Ile Yanga inaweza ikaja huku akina Ucho Bangala Mayele pumzikeni, alafu nyinyi akina Mbundo, akina Bryson, akina Baka, akina nani, nendeni mkacheze leo Kagera.
Lakini kwa mbinde
Kwa mbinde bana wewe hivi kwa mbinde Singida ndio kwa wanaomba mpira uishe. Goli alokosa Mbundo umeliona lile au alopiga angushi. Akatoa ile beki akatoa ile. Kulikuwa na goli 4 siku ile. Sema tu ndio hivyo, riziki naye mpira saa zingine basi. Sawa? Kile kikosi kile balaa.
kwenye mpira tena kuna riski.
Kwa sababu kuna riziki saa zingine. Unajua unaweza
Mechi yao ya mwisho na Malindi wamekuja kupata dakika ngapi?
Unasemaje?
Mechi yao ya mwisho na Malindi. Na nani sijui Malindi wale walipata dakika ngapi goli? Dakika 96.
ndio mpira.
Baada ya refa kufanya maamuzi yake.
Lakini tulishinda.
Mlishinda dakika ngapi?
Lakini tulishinda.
Kwa Mbinde.
Kwani Argentina nani ilikuwaje na Ufaransa ilikuwaje?
Kwani walishinda nini? Si kwenye matuta.
Ndio mpira.
Ile Tanzania na mentali.
Ndio mpira, huyu haelewi. Huyu haelewi.
Nani mlicheza?
Hamna.
KMKM. Sasa ni wajua Zanzibar wao wenzio.
Wewe ulicheza mpira. Hata kama dakika 105 ukashinda, umeshinda. Okay, nyinyi ilikuwaje?
Wapi? Kule.
Wapi huko Zanzibar ilikuwaje?
Sisi hatukutaka yale mashindano ndio maana tuliwapeka.
Haya
Haya nitajie wachezaji. Sisi hatukutaka yale mashindano kwa sababu
maneno ya sungura. Sungura ameruka akakuta zile ndizo afikia akasema ni za nini mbichi hizi. Haya maneno kufahamu eti kwamba kwa mbele tulitaki.
Kwanza anakosea heshima.
Sikiliza nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Kwanza yale mashindano yanaheshimiwa. Sawa? Huwezi kaja katika tu ukajitoa. Kwa hiyo Mapinduzi ni mashindano ambayo yameasisiwa na kuanzia mwanachama mwana Yanga yule.
Hivi mbona kama jasho linakutoka hivi mara baada ya maneno haya?
Jasho alinitoka huyu mtoto mdogo sana huyu. Haya yote anaongea kwa sababu ya kutapata.
Sasa Simba na Yanga wametolewa. Nani bingwa sawa Mapinduzi wewe unamuona?
Ndugu yao Mnyaturu Singida kule ndo anachukua kombe hili.
Kwa nini sio Azam?
Azam kashia kuwa mzoefu wa maswala. Kwa hiyo lazima muachie Singida kwa sababu naye hajachukue kombe aonekane.
Kuna kuachiana, hamna kuachiana. Singida na Azam wampeleka kikosi konki. Kikosi konki. Kikosi ambacho kimecheza Singida na Yanga Ni kikosi ambacho ndio kinacheza ligi kuu, kina Bruno nani nani wote nani na asiyojua. Yanga wamecheza wale wa kawaida. Kwa hiyo kwamba Singida na Azam ni watu wanataka lile kombe na hamna nafasi. Simba mwaka huu wa maadamu wamekosa kombe la Mapinduzi, ndio biashara imeisha.
Huyu bwana ni bora angebaki Zanzibar.
Tumeona juzi bosi wao amewapa mwaliko kwenda Dubai. Ni jambo jema kujifariji. Unajua mtu unaweza ukafeli jambo ukachukuliwa kwenda kujihifadhi mahala.
Nyie mko wapi?
Sisi tuko Dar es Salaam. Dar es Salaam kama tunafanya nini?
Mnafanya nini?
Huko Dar es Salaam wametoka wapi waulize? Dar es Salaam mmetoka wapi?
Zanzibar.
Kulikuwa na nini?
Na mashindano ya CAF, na mashindano ya Mapinduzi.
Ya Mapinduzi.
Yeah.
Imekuwaje mpaka mmekuja Dar es Salaam?
Tumetolewa.
Mmetolewa? Kwa sisi tulienda Dubai tumefanyaje? Kwenda kujifariji.
Yeah.
Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu nyinyi mwaka hamna chochote.
Huyu bwana bora angebaki Zanzibar.
Wewe una nini?
FA shirikisho ni Yanga anabeba. Ngao ya jamii tumeshabeba.
Bana James, ngoja, Bana James, tuko hapa.
Subiri ligi pointi 50.
Sawa, tuko hapa. Wao wamesema
Mmoja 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 tuko hapa.
taratibu taratibu, si ndio? Kasema yeye anachukua ligi FA, si ndio? Utarudi tena hapa. Utakuja kuniambia akibeba huyo ligi. Niko pale.
Weka mzigo hapa.
Au sio bana?
Tuweke hela.
Ah, hela kwani kama wewe ni kamalia?
Tuweke hela. Kama kwani kamari ya
Ah, wewe ni kamalia.
Oya, huyu
mchezo nyie?
Shilingi ngapi tucheze?
bwana bora angebaki Zanzibar.
Shilingi ngapi?
Kwa nini?
At least kidogo ingeweza kufuta machozi na ile.
Hela zinawekwa bwana. 20 20.
Ana hela wa Simba huyu.
Shabiki wa Yanga anaweka hela hapo.
Kitu hawa hana hela. Hana hela. Hana.
Hela nyingine unaongezwa huko pembeni.
Unanikopesha?
Mbona bukubuku?
Hakuna, hamna bukubuku hapa. Nikwambie kitu. Unapokuwa unalima shamba, unategemea kuvuna. Huwezi kulima shamba ukategemea ukose mazao. Swala haliwezekani. Hawa ndugu zetu sisi tumekosa kwenda Dubai kule mna kujifariji kupumzika. Ukiona umo unatafuta hospitali za kukaa ziko nyingi. Kuna Benjamin Mkapa, kuna General, kuna Berega. Kwa hiyo ndugu zetu wameenda Berega kupumzika.
Sio Mkapa.
Berega vijijini huko Dubai kupumzika.
Bana
Hela hii hapa.
Yanga ikiwa imara. Yanga ikiwa imara, hakuna timu Tanzania ya kufurukuta.
Hayo ndo mashindano yao.
Yanga ikiwa imara.
Kweli.
Hayo ndo mashindano yao bwana Jembe. Hawa mabwana. Yaani Yanga yao wao wanataka kwa sababu ya kuisumbua Tanzania.
Kwani CAF
Au sio bana?
Pale.
kwani CAF tumetolewa?
Kwani kafu
CAF tumetolewa.
Umetoa wewe uko wapi
kuna nani pale?
Shirikisho ni mashindano na nani?
sasa? Shirikisho.
Sasa shirikisho
Sio bosi ni nani?
Shirikisho wanacheza watu walioshindwa.
wewe unakimbiliaga wapi?
Wewe.
Walioshindwa kule ndio wanaenda shirikisho baba, au sio?
Kama walivyoshindwa mwaka jana.
Nisikilize.
Kama walivyoshindwa mwaka jana.
Ngoja nani?
Nani?
Kama
Nilishindwa kwa sababu ndio maana nikaenda kule. Nisikilize. Ngoja. Nilishindwa ndio maana nilienda kule.
Ulishindwa. Ukaenda wapi? Viti maalum kama mimi.
Nikaenda shirikisho.
Kule atulia kule viti maalum ndugu yangu. Mwana kulitafuta?
Mwana kulipata.
Bosi ni mmoja, bosi ni mmoja.
Mwana kulitafuta?
Mwana kulipata.
Ni bora ungechukua Mapinduzi ungejifanyia kile kikosi kule.
Wewe sasa ndio nisikilize.
Kuna Vipers. Uko nao.
Huyu anaongea nini?
Kuna Wydad Casablanca uko nao kule.
Sisi tumeshazoea haya mashindano.
Kupigwa umezoea 5-5, 5-5.
Tumezoea vipi?
Mwaka huu anakupiga 10, unapigwa ndoige.
Tumezoea.
Mwaka huu unapigwa ndoige.
Baba, unanifisha manini tena?
Ebana Feisal bwana. Wewe unaonaje? Yanga ashinde kesi, Feisal abaki, au unaona Feisal bora mumwachie aende zake?
Na kwenye michezo kuna kesi tena? Kwenye michezo kuna kesi? Hamna kesi, ni fair play mle. Sasa ingekuwa kesi ingekuwa kuna maaskari mle. Hiyo ni michezo, sasa unakujaje tena na maaskari na kesi?
Sio kesi ile.
Ile sio kesi. Ile sasa wewe unasema mimi nakunywa juisi sitaki nako niongezee na kuongeza, mimi mtajiri wako ndio kubaliana na wewe. Naweza nikakataa au naweza kuongezea, inawezekana.
Kwa vipi abaki bwana?
Habaki.
Bado mnamhitaji.
Aendelee kula maisha ya Yanga na abaki. Aliyomshauri kamshauri vibaya.
mtoto aondoke yule, wewe naye.
Hivi wewe ngoja kwanza.
Kamshauri vibaya.
Wewe unasema kwamba kamshauri vibaya.
Mtoto kaisha choka pale.
Hivi kweli jamani, mpira ni ujue mpira yule ndio yani kazi yake ni mpira. Penye riziki yeye ndio anatakiwa aende. Leo hii hapo unamlipa Makambo milioni 13, Feisal unakuja kumlipa milioni 4. Kweli una akili timamu hapo?
Sikiliza, najua mikataba iko hivi. Hawa washabiki wa Simba hawajui kusoma. Kwa hiyo nataka ufuate mkataba. Sawa. Mimi nakuja kwako mkataba miaka 4, kila siku nitakupa buku. Unafanya kazi miaka 2, msimu mwaka unaofuata ambia kuongezea shilingi 100, mkataba unasemaje? Mandunducha hawa. Hawa ni mandunducha. Hawa ndio maana wapigwa ngumi ndoige wanarudi hapa. Hamna kingine. Fei ni mali ya Yanga.